Utata umeibuka kufuatia kifo cha DJ maarufu Bongo Seif Yamkweli almaarufu DJ Fax ambaye alikutwa amefariki ndani ya bwawa la kuogelea. Tukio hilo la kusikitisha lilitokea Septemba mosi mwaka huu majira ya saa 3 usiku katika hoteli ya Manyosa iliyopo Kigogo Fresh jijini Dar es Salaam. Akizungumza kwa masikitiko makubwa, mtoto wa marehemu Suleiman Seif amesema kifo cha ghafla cha baba yake kimemuumiza sana, kwani kabla ya umauti kumfika walikuwa wametoka kuongea, lakini pia mazingira ya kifo chake yana utata. Global TV ilifanikiwa kufika eneo la tukio na kuzungumza na alikuwa mpenzi wake.
Naitwa Zainabu, kwa jina lingine naitwa Bizai.
Okay, tuambie ilikuwaje kuwaje, taarifa ulizipata vipi?
Taarifa nilizipata alikuwa Manyosa. Alienda Manyosa, wakawa na wenzio wanakunywa. Yule bwana akaona sikimpuru akaingia kuogelea, ndo akaingia kwenye maji makubwa ndo akazama.
Na labda mara ya mwisho wewe kukutana naye ilikuwa ni lini?
Jana alikuja hapa, alikuwa ananidai nimpikie ugali. Kwa kuwa mimi nilikuwa na safari ya kwenda kwenye shughuli, nikamwambia nisubiri kwanza niende huko nikaangalie wenzangu wataondoka muda gani, nikirudi nije nikupikie. Nikamwacha ndani amelala. Narudi huko sijamkuta. Nikajua labda ameenda tu nyumbani kwake kupumzika, atarudi tena baadaye. Baadaye yenyewe alivyorudi sasa akanikuta mimi sipo, kuja kawakuta watoto, akukaa akaondoka.
Ilikuwa mida ya saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 6.
Saa 6. Na labda baada ya kufuatilia kwenda lile eneo la tukio na kuuliza ilikuwaje kuwaje, ulipata taarifa zipi?
Taarifa ndio hiyo niliyoipata, kama alienda Manyosa na mdogo wake, wakaenda Manyosa kunani kutumia tu. Kufika huko ndio hivyo akaingia kwenye skimpuru ndio moja kwa moja.
Na okay. Labda ulifanikiwa kupata naye watoto?
Sijawahi kupata naye mtoto hata mmoja.
Na kwa kipindi chote hicho alikuwa akiishi wapi na ulikuwa unaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi, mimi nakaa nyumbani kwake na yeye anakuja kwangu. Muomba tu Mwenyezi Mungu amlaze ile sehemu pema.
Naye mwenyekiti wa mtaa Majohe Halisi Mohamed Likomanga alikiri kutokea kwa tukio hilo katika mtaa wake.
Naitwa Manyela Okororo Patakula, ni mwenyekiti wa shina namba 15 Majohe B. Ni kweli nimepata taarifa hizo tangu saa 3 asubuhi kuwa amepata umauti wake mara baada ya akiwa anaogelea akiwa kwenye swimming pool maeneo ya kwa Manyosa maarufu kwa Mustafa Kigogo Fresh. Kwa hiyo nilikuwa bado sijafika sehemu ya tukio, lakini nilikuwa niko njiani nimekutana na wahusika hawa ambao wanafuatilia taarifa za huyo mtu, na mimi nilikuwa naenda kujiridhisha pale, lakini kupitia wao nafikiri nimejiridhisha kuweza kuona ni kweli kabisa hilo ndilo tukio ambalo limetokea kwenye shina langu. Nasikitika sana kwa sababu ni jana tu nimetoka kumuona nikamsalimia, lakini hakuwahi kunisikia vizuri. Mtu wangu karibu sana, tunakaa mara nyingi pamoja sana. Kwa kweli tumeguswa na hili tukio.
Pengine labda katika kufuatilia kwako umegundua chanzo cha kifo chake, mbali na kumkuta amefariki kwenye swimming pool, lakini umejua chanzo cha kifo chake kilikuwa ni nini?
Sitaweza kuthibitisha moja kwa moja, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa watu wanaopenda starehe za vinywaji na kukaa sehemu za starehe, na taarifa nilizozipata asubuhi anasema alionekana jana kwenye night club moja maeneo ya kwa Mtumbo Pade, maarufu ni jina la Pade, lakini baadaye ikasemekana akaona hapajatosha pale, wakatoka na pikipiki wakaelekea maeneo night club nyingine kwa Manyosa ambao iko maeneo ya karibu na njia panda ya Dampo kule Kinyamwezi. Kwa hiyo kwa kuthibitisha moja kwa moja itakuwa ni vigumu, lakini nahisi tu kwa sababu ya starehe siwezi kujua alikuwa kwenye hali gani, lakini pengine inawezekana alikuwa ndani ya ulevi ambao pengine maji yakamzidi, pengine ndio kampata mauti wake. Sithibitishi moja kwa moja, lakini nahisi hicho kitu kilikuwa kiko namna hiyo.
Okay, DJ Fax ni mtu ambaye anaishi kwenye eneo lako, labda utuambie Watanzania kwa kipindi chote hicho ambacho umekuwa ukiishi naye pale mtaani alikuwa ni mtu wa aina gani?
DJ Fax kwanza ni muungwana sana, hawezi kupishana na mtu bila kuwa na salamu, ni kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani kwa DJ Fax. Nathibitisha hivyo kwa sababu ninamfahamu na yuko ndani ya eneo langu, mtu wangu wa karibu, tulikuwa tunazungumza vizuri kirafiki, friendly kwa kila mmoja. Yaani alikuwa ni rafiki charming, lakini kubwa kuliko yote ni kwamba alikuwa anapenda kuwa na mahusiano na watu wengi wanaoishi kwenye eneo lile. Na hichi kifo kwa sababu ni ghafla, na yeye alikuwa ametengeneza mazingira mazuri ya kirafiki kwenye lile eneo analoishi, kwa kweli wengi watakuwa wamefadhaika sana, watakuwa wamehuzunika sana kupitia hili tukio.
Kwa kweli ni mtu wa watu, niseme tu kwa kifupi, ni mtu wa watu DJ Fax, na ni mtu ambaye hamna ambaye amfahamu kwenye lile eneo analokaa. Yuko kirafiki sana.
Lakini pia tulifanikiwa kufika eneo la tukio, mahali ambapo DJ Fax anasadikika kupoteza uhai wake na kujaribu kuzungumza na husika, lakini hawakuwa tayari kutoa ushirikiano. Mwili wa marehemu ulizikwa tarehe 3 Septemba 2019 kijijini kwao Nachingwea katika makaburi ya Tundu ya leo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.